Mwili sawa na Yohana 1:14 kwa jina la Yesu.
Nayovesha mwili sasa na Yohana 1:14 Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yes, shangilia Bwana Yesu kwa kiwango ulichokiomba, kwa kiwango ulichoamini, imekuwa kwako in the name of Jesus. Nasema imekuwa kwako katika jina la Yesu, imekuwa kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hongera wewe ambao upo kwenye madhabahu leo siku ya tatu na ni siku ya kibali. Mshangilie Bwana Yesu tena.
Oh yes.
Yes, hongera wewe ambaye pia unatufuatilia kwenye mtandao majira haya kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho. Tupo kwenye maombi ya kurejesha nafsi zetu, kurejesha ubora, kurejesha uhai, kurejesha maisha ambayo tunajikuta kwamba hatuwezi, na inategemea na uwezo wa uelewa. Usipojua huwezi kufanikiwa. Usipoelewa huwezi kuomba. Usipoelewa, narudia, huwezi kuomba. Na usipoomba huwezi kujibiwa, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongera yako wewe ambao umekanyaga siku ya leo hapa. Mungu anakwenda kujibu maeneo ambayo hujawahi kujibiwa.
Amen.
Amini hivyo. Mungu anakwenda kujibu maeneo ambayo hujawahi kujibiwa kamwe. Siku zote nimesema, Pastor Jackson, siku zote nimesema kataa kuishi maisha ya kawaida. Yani don't ever agree or accept to live or to have a very standard kind of life or substandard kind of life.
Usikubali kuishi. Usikubali kuishi maisha chini ya kiwango.
Yaani maisha chini ya kiwango usikubali. Na tukasema usikubali kupoteza dhahabu wakati kuna shaba. Mungu amekuwazia mema sana, na hata sasa anakuwazia mema. Hautakufa watu wakilia, utaondoka kwenye hii dunia watu wakifurahia, kwa sababu umeshinda dunia. Amen. Hutaacha watoto wako wakilia, lakini watasema tu tutakumisi baba, tutakumisi mama, lakini umeweka alama. Uwe wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Uwe wewe in Jesus name.
Amen.
Yako mengi ambayo Mungu alituanzishia tangia hapo misingi ya awali, na Biblia inasema kwamba hiyo misingi ya awali Mungu alijenga kabla ya sisi kuzaliwa, si ndio hivyo?
Amen.
Na aliweka kila moja kwa nafasi yake, umiliki, utawale, uongezeke na utiishe. Lakini bado Mungu akakupa pia jeshi la ulinzi. Matokeo yake tukapoteza lile jeshi mara baada ya mababa zetu walipokosa kutii. Adamu na Hawa alipokosa kutii, tukafika mahali tukajikuta tunazaliwa sasa nyuma ya asili ya dhambi. Na ndio maana unajikuta kwamba mtoto anapozaliwa tunasema kwenye ile dhambi 11 katika mwili, tukasema kuna kitu inaitwa asili ya Adamu au dhambi ya Adamu, Adamic nature, asili ya Adamu. Tulipo kwenye dini zetu kule, unapozaliwa mtoto mdogo unabatizwa, si ndivyo? Unabatizwa, unapata ubatizo, alafu unakwenda kwenye kipaimara, si ndivyo? Baadaye don't know si ni nini kule, sijaelewa. Lakini mimi namshukuru Mungu nilipita vyote hivi pia. Mnipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameniita kwa ajili sasa ya kufungua fahamu za watu. Kama ni wewe ungesema amina ya nguvu.
Amina.
Nahitaji utulivu sana, kwa sababu tunapoingia kwenye mafundisho ya kurejesha hasa nafsi, vita zinakuwa ni nyingi mno. Vita ni nyingi kwa sababu ninaamini nyinyi mliosimama leo hapa, kuna mmoja amepitia vita yake. Yaani tu hivyo ulivyoanza tu kuita tu habari ya ubora wa nafsi, rudi nafsi yangu, toka mahali pa chini, toka mahali pa aibu, toka kwenye midomo ya watu, toka kwenye midomo ya nyama, ukaanza sikia ugonjwa, unasikia kuumwa kichwa, sikia tumbo, unasikia taarifa mbaya, unasikia kuchukiwa, unasikia, ujue kwamba sasa kazi imeanza kurejesha, si ndivyo?
Amen.
Usiache, uendelea. Kule mbele kuna mlango wazi kwa ajili yako. Amen.
Amina.
Acha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi kama hiki mahitaji ya watu yanaongezeka sana. Ukitangaza tu habari ya soul restoration, mahitaji ya watu yanakuwa ni wengi. Wakati my spiritual father, babangu, my covenant dad, anakuwa ananifundisha masomo haya urejesho, hasa kwenye ulimwengu wa nafsi, nilikuwa napitia nyakati ngumu sana. Na nyakati sio ngumu za kawaida, ni nyakati ngumu Ngumu sana. Lakini hata nilipofika kiwango cha kujiona kwamba sasa yes, there I can stand myself.
Naweza kusimama mwenyewe.
Niliporudi nikaomba kibali, Baba, je, naweza kufundisha somo la nafsi? Akaniambia you can, unaweza. Na hatimaye akaniambia nenda na roho yangu, utasafiri na my spirit, my son, utaweza kusimama kwa uaminifu. Kiu yangu ni kuendelea kusimama kwa uaminifu kabisa, kuhakikisha mamilioni na mamilioni ya uzao ambao wamekamatwa sehemu fulani warejeshwe sasa kwenye kanisa la Mungu, kwa sababu lazima tufike mahali tuelewe Yesu atakuja tena mara ya pili, na atapokuja mara ya pili Yesu anahitaji kuwakuta watu waliokombolewa, si watu wanaolialia, watu waliokombolewa, watu wanaofahamu, kwa sababu Biblia inasema watakaovumilia tena mpaka mwisho nao ndio watakaookoka. Sasa uwe wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Anza kuona wokovu wa maisha yako kuanzia leo, kwenye ubora, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye huduma. Anza kuona urahisi na wepesi. Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Asante kwa ajili ya ubora huu.
asante kwa ajili ya ubora huu. Leo naingia siku ya tatu.
Leo naingia siku ya tatu.
Naingia siku ya tatu.
Naingia siku ya tatu.
Kwa ajili ya ubatizo wa nafsi yangu.
Kwa ajili ya ubatizo wa nafsi yangu.
Ninatangaza ulimwengu wa Roho Mtakatifu.
Ninatangaza ulimwengu wa Roho Mtakatifu.
Ewe Roho Mtakatifu.
Ewe Roho Mtakatifu, Fungua fahamu zangu.
fungua fahamu zangu. Ulimwengu wangu ufunguliwe.
Ulimwengu wangu ufunguliwe.
Ninatangaza kujua sana.
Ninatangaza kujua sana.
Maana pasipokujua sitaweza chochote.
Maana pasipokujua sitajua chochote.
Paulo alimwambia mwanawe Timotheo.
Paulo alimwambia mwanawe Timotheo.
Akamwambia katika mambo yako yote.
Akamwambia katika mambo yako yote.
Hitajio la kwanza uwe na akili.
Hitajio la kwanza uwe na akili.
Naita ulimwengu wa akili.
Naita ulimwengu wa akili.
Sawa sawa na kile kitabu cha Timotheo.
Sawa sawa na kile kitabu cha Timotheo.
Timotheo wa pili mlango wa pili.
Timotheo wa pili mlango wa pili.
Biblia inasema.
Biblia inasema
ni heri ukawa na akili.
Ni heri ukawa na akili
kuliko ukawa na vitu vinginevyo.
Kuliko ukawa na vitu vinginevyo.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Naita akili sasa.
Naita akili sasa.
Naita akili sasa.
Naita akili sasa.
Natangaza ewe Roho Mtakatifu.
Natangaza ewe Roho Mtakatifu.
Jenga ufahamu kwenye maisha yangu.
Jenga ufahamu kwenye maisha yangu.
Biblia inasema.
Biblia inasema
katika mambo yako yote unayofanya. Katika mambo yako yote unayofanya.
Katika mambo yako yote unayofanya.
Hitajio lako la kwanza.
Hitajio lako la kwanza Likawe ni ufahamu.
likawe ni ufahamu. Sawa sawa na Mithali 4:7.
Sawa sawa na Mithali 4:7.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Natangaza ufahamu.
Natangaza ufahamu.
Natangaza maarifa.
Natangaza maarifa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kila fundisho litakalofundishwa.
Kila fundisho litakalofundishwa.
Kila fundisho litakalofundishwa.
Kila fundisho litakalofundishwa.
Natangaza kufunguliwa.
Natangaza kufunguliwa.
Natangaza kuelewa.
Natangaza kuelewa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Kaa kwenye kiti chako ambacho umeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jana tulisema siku ya pili, si ndivyo?
Amen.
Shangilia Bwana Yesu kama wewe uko very serious. Nikasema kwenye urejesho wa soul au nafsi zetu, ukiumba siku moja umepoteza vitu vingi sana. Heri ya wewe ambao umeunga na mimi, tumeanza pamoja siku ya kwanza, ya pili na leo ya tatu. Maana tuna siku 18 ambazo zinasalia mbele yetu. Kwenye ukombozi au urejesho wa nafsi, hakuna anayejiona ametangulia kuokoka, haipo. Kwenye urejesho wa nafsi ni ulimwengu wa readiness au tayari. Unapoingia kwenye ulimwengu wa utayari, Roho Mtakatifu anaanza kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana nikasema unapofanikiwa kurejesha nafsi yako, chochote ambacho kiliwahi kukutesa au kilisumbua wazazi wako, kikasumbua ndugu zako, kinaachilia. Kwa sababu gani? Nafsi inapokombolewa, Nuru inapoingia ndani ya mtu, na nuru inapoingia ndani ya mtu, giza linakimbia. Nafsi ni pumzi iliyo hai. Nafsi ni maisha ya mtu. Biblia yako inasema Mungu wakati anaiona dunia iko useless, hamna chochote kinachoishi. Number one, Mungu alichokifanya, roho yake ikatulia juu ya maji. Mwanzo ile sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Lakini dunia nzima ilikuwa ni ukiwa, emptiness, ilikuwa ni darkness, au ilikuwa ni utupu, void. Hamna kitu ambacho kingeweza kuishi, hamna kitu ambacho kingeweza kudumu. Ngoja nikwambie hapa, tuanze na hapo kidogo, utaona kitu kimoja hapo kizuri. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mshangilie Bwana Yesu kidogo hapa, kidogo tu mshangilie, basi natosha. Akasema tena, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa nini? Wa vilindi vya maji. Hongera sana Pastor Nyoni, you have done the best. Anasema na tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu akasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mpango wa Mungu kutuacha sisi tukiwa tuliofanikiwa. Ni mpango wa Mungu kutuacha sisi ni watu wenye kusaidiwa na kusaidia. Ni mpango wa Mungu. Hebu angalia hapa, Mungu anaondoa kwanza ukiwa. Maanake ukiwa ulitanda nafsi. Nafsi inapotandwa na ukiwa, huwezi kuona chochote chenye furaha. Huwezi kuona kama kuna amani. Kuna watu wanasema dunia ni nzuri, lakini watu ukiwasikia watu hawa wanaona hawa watu wamekufuru. Kwa sababu gani? Nafsi yako imezingirwa na ukiwa, emptiness. Nafsi inapozingirwa na ukiwa, fedha kwako ni ngumu sana, ubora kwako ni ngumu sana. Ghafla unajisikia kilio, machozi hayatoki, lakini ndani ni maumivu. Mungu akasema pale, nimempenda huyu Mungu sasa nayemtumikia. Akasema, Mungu akasema, alipoona ukiwa, alipoona utupu, anataka nafsi sasa ijengwe, nafsi iwe hai. Sikiliza, anasema akasema iwe nuru, ikawa nuru. Twende mpaka pale nitakapoambia tuishie wapi. Namba 4 anasema Mungu akaiona nuru. Tuseme wote, Mungu akaiona nuru.
Mungu akaiona nuru.
Wanafunzi wazuri wanasema kwa sauti. Sema Mungu akaiona nuru
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza.
Ndipo sasa niposema ya kwamba nuru ni uhai. Na maeneo ambayo ubora Mungu anapoachia watoto wake, mambo kadhaa wa kadhaa huwa anatangulia kuachia. Atakuachia nuru, atakuachia maji, atakuachia uhai. Hivi vyote anaweza kukuachia eneo moja linaitwa maji, lakini limebeba uhai. Anaweza kukuachia eneo linaitwa nuru, limebeba uhai. Kwa sababu Yesu alipokuja akatafsiriwa kuwa ni nuru ya ulimwengu, na hata sasa ni nuru ya ulimwengu. Sasa hapo kwenye ile andiko Biblia yako inasema Mungu akaita nuru, akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Nataka niongee na mtu mmoja hapa atoke kwenye shimo.
Amina.
Mstari wa 7 twende panda kwambia tunaishia wapi? Imeishia hapo. Anasema Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mstari wa 8 anasema Mungu akaliita lile anga mbingu. Hapa ndo mambo yanaanza. Sawa epi? Mungu akaita nini? Mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Siku ya kwanza, rudi pale mstari wa 6. Siku ya kwanza anasema ikawaje?
Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenga maji na maji. Nachotaka kuelezea ni jambo moja tu. Swala la uhai sio swala la kucheza. Tunapoeleza ulimwengu wa nafsi, tukasema tunaelezea ulimwengu wa utashi, tunaelezea ulimwengu wa fikra, tunaelezea ulimwengu wa hisia, tunaelezea ulimwengu wa mapenzi, tunaelezea ulimwengu wa maamuzi, tunaelezea ulimwengu wa tamaa. Leo nimeongezea sasa, ndivyo? Unaposema utashi, unasema nia, unasema hisia. Sasa leo naongezea, kuna ulimwengu wa tamaa na kuna ulimwengu wa mapenzi na kuna ulimwengu wa maamuzi. Hivi vyote vimebebwa na nafsi yako. Jana wakati nasema tunamhitaji mtu aje tusaidie, nikasema kitu kimoja: tatizo lolote la nafsi ni tatizo la kiroho. Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lolote la nafsi ni tatizo la kiroho. Wakati naanza introduction, kuna baadhi ya watu walikuwa hawaelewi, lakini leo kuna wengi waliniuliza inbox. Nilipoanza kuwaeleza wakaniambia, sasa nabii, tumekuelewa. Binafsi nimekuelewa kwa upana sana. So natamani mtu mmoja anielewe, anayenifuatilia hapa na mwingine aliyokuwapo hapa. Maanake utakapofika kiwango cha kunielewa, Mungu atakurejeshea ule ubora uliopewa kabla hujazaliwa. Mungu atakurejeshea heshima uliopewa kabla hujazaliwa. Mungu atairejesha nguvu, utawala na umiliki kabla hujazaliwa. Unapoanza kuwa na ufahamu, unaanza kuelewa nini umiliki, nini utawale. Unapoanza kuwa na ufahamu, unaanza kuelewa kumbe mimi ni mwanaume, kumbe wewe ni mwanamke, kumbe mimi nina akili, kumbe mimi ninafaa, mimi nimeumbwa tofauti kabisa. So nikasema ukitaka hitajio lako la kwanza, ukitaka hitajio lako la mwanzo la kimwili, nikasema tafuta watu wa mwilini ili wakusaidie. Lakini namba mbili nikasema kama hitajio lako ni la kiroho, tafuta watu wa rohoni. Baadaye nikasema ni afadhali sana mara mia ukatafuta watu wa rohoni, kwa sababu tatizo lolote la kiroho ni tatizo la nafsi. Tatizo lolote la nafsi ni tatizo la kiroho. Kwa hiyo nikasema don't ever quote me wrong, usinikalili vibaya. Nikasema ni afadhali umpate mtu wa rohoni, kwa sababu nikasema mtu wa rohoni ni mtu alipandikizwa vitu vingi vya kiroho. Nikasema kabla nyumba haijajengwa ilianzia rohoni. Kabla mtu hajaoa umeanzia rohoni. Kabla binti hujaolewa lazima uanze kwanza spiritual, rohoni kwanza. Hauwezi kuitenga nafsi na roho yako. Tukaona pale ngapi, Kolosai ngapi tukasema? Moja ngapi? 1:20. Paulo anawaambia nini pale? Anasema number 1, yeye kwanza Yesu alipokuja akajua kwamba joka au shetani aliiba utashi, akaiba hisia za mtu, akaiba utajiri, akaiba ubora. Hivi vyote vimekaa kwenye nafsi, vimekaa kwenye ufahamu, vinakaa kwenye maarifa na kadhalika. Huko nisigusi sana kule, lakini kwenye ufahamu, kwenye ulimwengu wako wa nafsi ambao umebeba hisia, umebeba utashi, umebeba nia. Leo nimeweza beba mapenzi yako pale, umebeba tamaa ziko pale, zimebeba kwenye nafsi, zimekaa pale. Sasa Yesu alipokuja, yeye hakushughulika na vitu vingine vyovyote.
Na ndio maana alikataa kumsujudia shetani kwenye Luka ile sura ya 4. Alikataa kumsujudia shetani kwa sababu lengo la Yesu kuja duniani lilikuwa ni kurejesha ulimwengu wa nafsi ambao ulikwisha kuibiwa, ulikwisha kuporwa na shetani alikamata mikononi mwake. Kuna sehemu Biblia inasema kwamba yeye alikuja, alipora ile kitu kinaitwa uzima na mauti. Na kwenye, tafadhali tafadhali, nahitaji sana utulivu. Na kwenye andiko lako nzuri la kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2, Biblia yako inasema Mungu alimwambia Adamu kwa matunda yote waweza kuyala, lakini tunda moja, tunda la mti wa katikati usiale, na siku utakapokula hakika yake utakufa. Why? Alimwambia kwa sababu tunda la mti wa katikati limebeba uzima, limebeba uhai, limebeba maisha. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa Yesu hakuja kupigania nyumba za watu. Yesu hakuja kupigania ndoa za watu kwanza. Wala Yesu hakuja kupigania biashara za watu. Yesu Kristo alipokuja, alikuja kurejesha kile ambacho Adamu na Hawa kiliporwa ndani yao kwa kulila tunda la uzima na mauti. Mshangilie Bwana Yesu. Sasa kampeni mojawapo ndani ya siku 21 ni kuhakikisha tunarejesha. Tunarejesha uhai, tunarejesha uzima, tunarejesha afya. Unaporejesha uhai, afya automatically itakuwepo sehemu yako. Unaporejesha uhai, ndoa zitakuwa salama. Unaporejesha uhai, biashara zitainuka. Unaporejesha uhai, ulinzi, afya, matumaini mapya yatakuwa juu yako.
Oh yes.
Somebody say amen.
Amina. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Nasikia mbinguni preach more. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa sasa? Wangapi wananielewa? Nani yuko tayari kupigania? My cute daughter Happy, are you ready to fight to restore your soul? Yes. Hitajio lako namba moja Happy. Hakuna ugali, hakuna hitajio langu namba moja ni kurejesha nafsi yangu. Najua nafsi yangu ikirejeshwa, heshima itakuwa mitaani. Watu wataniheshimu, nakwambia kweli. Watu wataniheshimu. Nikirejesha nafsi yangu hapa, ghafla understanding, ufahamu nakuja. Ghafla naanza kuona naweza kufanya biashara. Ghafla umesikia? Naanza, unaanza kuona njia za mafanikio. Wanakuanza unashangaa, huyu mtu aibu tena imepotea, inavunjika aibu. Ghafla unashangaa tunakuona kesho una toroli, umeweka mkaa, umepima vibaba, unatembeza. Una mboga mboga, unatembeza. Una vitunguu, unatembeza. Binti umevaa vizuri, unanukia uturi sawa, unakokota nini toroli, lakini una nini, una maandazi mle ndani, una vitunguu pale, unasema vitunguu, nakwambia umetulia. Nafsi iliyonyoka kwa binti, wateja wanakuja wenyewe. Nafsi iliyonyoka kwa kijana, wateja wanakuja wao wenyewe. Maanake namba 1 watavutwa na biashara, namba 2 watavutwa na wewe, namna unavyoongea, namna unavyowakaribisha, namna unavyomhenda mteja wako. Anasema wow, wow. Kutoka kwenye kutembeza mkokoteni vitunguu vya kutembeza, unakuja kwenye kaduka kadogo, baadaye duka la katikati, baadaye kaduka fulani, baadaye duka, baadaye kanani kale kabla ya supermarket kanini kamin market, baadaye hey, historia inatengenezwa na watu waliojitambua, watu ambao wakajifunua kwenye ulimwengu wao wa nafsi. Wao kupigania kitu kingine, wao walipigania living. Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amina.
Pigania ubinti wako.
I receive.
Pigania ujana wako.
Amina.
Pigania ubaba wako. Wewe kuwa baba sio mwili uliokuwa nao, sio ndevu ulizo nazo. Wewe kuwa mama sio mwili ulionao, sio manyonyo ulionao. Kuwa mama, tafsiri yake unakiitwa mama, wanajua huyu ni mama mwenye heshima, mama mwenye watoto wanajivunia. Nimeona juzi Alfa na Mbusu mama yake, nikaona hivi. Alafu nikasema nikimuuliza Alfa, kati ya mama na babako nani nampenda atangulie kufa?
Bila shaka inawezekana akasema baba tangulia kufa, kwa sababu the way love anamuonyesha mama yake. Kwa sababu gani? Mama amejitabanisha kwa mtoto wake kwamba I am a mother, don't worry. Kwa jukumu langu mimi pia kumwambia I am your dad. Hallelujah. Ndio maana hapa kinaombaga tu, baba nataka 10,000, fasta tuchukue wewe. Hey, ila mimi nataka naziba pale pengo langu. Mwisho wa siku akiulizwa akae katikati, nani aende? Nani aende? Mungu Baba, wewe unajua. Shangilia Bwana Yesu. Haya ndio maisha. Fika mahali fulani unaambiwa bwana mimi. Kwa hebu tuangalie kabla sijaingia hapa, kwa sababu kipindi changu ni kifupi sana hicho. So baptism. Nafanya nutshell kwa ile somo tu ambalo tumeliangalia jana, kwamba tukasema my soul is after someone to come. My soul is after someone to come. Tukasema huwezi kustahimili kwenye dunia bila kumpata mtu aliyo sahihi kwenye maisha yako. Na jana nikawatamkia Mungu akupe mtu aliyo sahihi. Jana tukaomba sana, I don't know kama hepo uliomba hivi msijua. Jana mimi niliomba sana watoto walio sahihi, vijana walio sahihi kwenye huduma yangu, wababa watakanitia moyo, wababa watakanisaidia, wamama walio sahihi, mabinti walio sahihi, watakaokimbia na wito niliokuwa nao, watakaosema baba, kupitia Mungu wako mifereji ya baraka inaonekana, mito ya baraka naiona, mabwawa ya baraka nayaona. Hao ndio mimi nimewaomba. I don't know wewe umeomba nini? Sijajua kwenye life yangu kabla sijaanza huduma. Hadi nilipojua kama mimi huduma hii nilionayo si huduma ya kilokole, huduma hii nilionayo ni huduma ya ukombozi, ni huduma ya vita kubwa. Najua wachawi wanipendi, waganga wanipendi, wasoma nyota watanipenda, Freemason watanipenda. Najua kitu kimoja tu, ni kama Mungu Baba nitafutie mababa, kama sio mababa nipe baba ambaye atanifundisha, atanilea, atanikemea, atanielekeza, ataniambia do this, don't do that, atanieleza na mimi nitafanya.
Fanya hiki, usifanye hiki. Amina.
Mungu akanipatia. Kwa hiyo leo I'm really courageous.
Mimi nina ujasiri sana.
I'm really strong.
Nina nguvu sana.
And I fear nothing against the devil, against Satan.
Na siogopi chochote kinyume na shetani. Kinyume na shetani.
Nimewekwa kama chombo cha kunyosha wewe, cha kukutengeneza wewe, na wewe uende ukafanikiwe, uende ukabarikiwe, uende ukainuliwe kwenye maisha.
Amina. Amina.
Usiogope, hakuna jambo jipya chini ya jua. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 9 anasema hamna jambo jipya. Sikiliza, kama kuna watu walijenga magorofa, wewe unaweza kujenga magorofa at the moment unapoamua hapa. Kama kuna watu wamenunua meli, na wewe utaweza kununua meli. Unapoanza kupokea ulimwengu mpya kwenye nafsi yako, vitu vinatokea. Nikasema fedha zinawafata watu walio hai, fedha haiwafati watu waliokufa. Ukifa, kama Mungu jaribu kufa, kama hela itakufuata tena. Fedha haikufati, fedha inafuata watu walio hai. Watu na fedha inasema tukienda pale atatuzalisha, tukienda pale tunakufa. Wewe umepata tu 100,000, haki ya nani? Baada ya masaa mawili umebaki na shilingi 10,000. 90,000 zimeenda wapi? Na fungu la 10 hujatoa. 90, yani umekula tunda ukafyeka na mti wake. Sasa wewe hufai kuishi. Ndio maana kuna Mungu watu wengine anaamua kuwatoa tu mapema. Usiwe wewe katika jina la Yesu. Na nataka afe mapema. Sasa lazima ukitaka kuishi. Yesu akasema zaeni matunda yaliyo mema. Utaki kufa, sema Yesu, nataka nikuzalia matunda yaliyo mema. Mfanya biashara tuone biashara yako ina uzao. Na mbona msema amina nguvu? Mwenye ndoa, wewe uliooa, wewe ambao umeolewa, tunataka tujifunze ndoa zenu. Tukifika hapa tuone, jamani, tujisikie raha. Mabinti na wao wanatamani kuolewa kwa sababu ya ndoa zilizo bora. Vijana nao wanatamani kuoa kwa sababu ya ndoa zilizo bora. Bwana msema amen. Semeni amen. Ubora kila eneo. Na wewe ambao hutaki kuolewa, kaa hivyo hivyo. Tunakutaka uwe bora. Limama ambalo linamtumikia Mungu aliye hai. Somebody say amen.
Amina.
Limama ambalo limejenga, limama lina biashara, Limama linasaidia watoto yatima.
Oh, yes.
Limama linawatia nguvu. Fanyika limama lenye uzao, limama lenye uzao. Kuna watu wataka kuoa, kaa hivi hivi bila kuoa, sio lazima kuoa. Ukishaoa tunataka mabadiliko, ukishaolewa tunataka mabadiliko. Tuna come on, kila mmoja ifike mahali siku moja aseme, kijana aseme mimi bwana, baba mimi sitakuoa. Kwa nini? Mbona brother fulani haoi? Maisha yake mazuri, anampenda Yesu. Sasa natamani sana kusikia hicho maisha. Hayo unaona maisha yanakwenda sawa. Unacheka nini? Ndio kweli. Unajua dhambi tu imekaa ifika mahali muda wote miili imekaa kwenye dhambi dhambi. Ndio maana tunafikiri kuoa na kuolewa. Number 1, turejeshe nafsi zetu. Sema amina. Nafsi kisha kuwa hai, mwili wako utatishwa. Mwili wako utaambiwa fanya hiki usifanye kile. Mwili. Kwa sababu number 1 ikasema mwili unatangulia, kinachofuata nafsi, nyuma ya nafsi kuna roho. Shangilia Bwana Yesu. Hakikisha siku zako zote za maisha yako nafsi ndiyo kiwanda cha uhai. Nafsi inapokea nguvu kutoka rohoni. Usisahau nyonyi. Nafsi yako inapokea nguvu kutoka wapi? Rohoni. Amen. Na nafsi na mwili unapokea nguvu kutoka wapi? Kwenye nafsi. Msisahau hicho kitu. Roho inatoa nguvu, inakwenda kwenye nini? Kwenye nafsi. Nafsi zinatoa nguvu au power au energy, inakwenda kwenye mwili. Sasa ukiwa weak kiroho, automatically utakuwa weak kwenye nafsi. Na ukiwa weak au ni dhaifu niseme, ukiwa dhaifu kwenye nafsi utakuwa dhaifu kwenye nini? Kwenye mwili. Kwa hiyo maisha ni kupigana mwanzo hata mwisho. Mathayo 11:12 anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata hivi leo hamna vitu vya kuokota, hamna vitu vya kuonewa huruma. Hata hivi leo ufalme wa Mungu, ubora na heshima, utawala na kumiliki unapatikana kwenye nguvu. Anasema na wenye nguvu ndio watakaotawala siku zote. Uwe wewe katika jina la Yesu. Nani ananielewa vizuri hapa? Kwa hiyo my point, Pastor Dorcas, nikasema katika maisha yako yote tafuta jitu la rohoni. Jitu la rohoni katika Kristo. Usisahau. Kuna majitu ya rohoni katika nguvu za giza. Mnajua hiyo? Majitu ya rohoni katika nini? Uchawi. Ni majitu ya rohoni pia. Mimi nakusema mtafute mtu jitu la rohoni lililoshiba uweza, mamlaka ya Mungu. Huyu usimwache. Unaweza kukaa nao hivi ukashangaa baraka zinakuja. Kuna watu tu wa aina yako, ukikaa nao tu unashangaa mpenyo unakuwepo. Na nafikiri Yesu ananielewa hivi. Yaani ukikaa na mtu tu aliyopondeka unashangaa nakupa taarifa. Tafadhali njoo bwana. Njoo. Wewe ushaanza kusepa kwenda huku wapi? Unakwambia njoo. Umekaa na mtu mmoja tu Mungu akupe. Mtu mmoja Mungu akupe. Mtu mmoja Mungu akupe. Kuna wakati unawaza kukimbia mji. Kuna wakati unawaza kwenda kujinyonga. Lakini ukimpata mtu mmoja aliyoshiba rohoni, aliyopata neema ya kiroho, huyu anakutoa kwenye kinyongo, kwenye kifungo. Anakutoa kuzimu. Yaani unaishi tu unajisikia raha. Unaishi tu. Na unaamini tu. Na wakati tunaota ndoto tunasema fedha na dhahabu ni mali yetu. Ni kwa sababu unayo mtu. Lazima Mungu akupe. Naongea na mtu mmoja, Mungu akupe. Mimi haya ninayofundisha leo nimeyafanyia mazoezi sana. Na Mungu amenipa neema. Mungu amenipa neema. Hata nilipofika mahali kuna mtu nilikuwa nauliza vijana hapo, wangapi walikataliwa na mabinti wakanyosha vidole hivi, kama nyinyi hamko, nyinyi mimi naongea mimi nikataliwa hasa. Unaona? Lakini Mungu akanipitisha hapa kwenye shule. Kaniambia sikiza, mimi sihitaji kuoa kuoe kwanza. Nahitaji nafsi yako ipone kwanza. Nahitaji ujazo wa nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Ukishamaliza hapa, mimi ni Mungu nikupaye mke nitakupa. Tena mke wa kukusikiliza, tena mke atakasimama badala yako. Ukishuka kwenye madhabahu, yeye atasimama, ata preach gospel, atahubiri injili the same. Sasa najiuliza, je, ningechukuaga wale ambao wenye pua ndefu nilikuwa nawataka, wangeweza kuhubiri hapo injili waje? Ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima kwanza baba ndio hivyo. Lazima lakini kwa penda watu warefu, weusi kidogo, pua ndefu. Yaani kuna mashete kishetani kabisa. Na dayari yangu natembea naiombea, nafunga na kuomba.
Refu, pua ndefu, wewe unajua, si ndivyo? Hivyo. Kwa hiyo mambo yakawa ni magumu kabisa. Iribi teko hakabana. Yaani vitu vimefanya kuchangamka, kuchanganyikiwa. Yaani neno iribi kutoka teko kuna mambo yako pale. Ngugi wa Thiong'o akasema things fall apart. Hata kilugha chetu tunasema iribi teko hakabana. Yaani vitu vimeanguka, vimechanganyika. Hujui kinachoendelea. Kwa hiyo kwenye nafsi kishawezwa. Unafanyika kama boya fulani. Unaendeshwa tu unavyotaka wewe, unavyotaka. We, hey, hey. Hallelujah. Nimekupa maana ya nafsi. Tuliangalia Mwanzo 2:7. Haturudi hapo. Ngoja kwanza kama sijatoka. Tukasema mtu wa rohoni. Mtu wa nini? Ni mtu aliyepandikizwa vitu vya rohoni. Si ndivyo? Leo tuangalie Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21. Vitu vya rohoni. Mtafute mtu aliyopandikizwa vitu vya rohoni. Huyu ni muhimu sana. Nikasema binti, kama hujaolewa wewe usiombe mtu ambaye eti Mungu anipe mtu alio ana degree 3, sawa nzuri, na wewe una degree hizo 3, afadhali. Afadhali. Lakini degree hizo haziwezi kuvuta chochote utajiri na kitu chochote kile. Unaelewa vizuri eh? Kinachovuta uhai, uzima, utajiri na mafanikio ni ulimwengu wa utashi uliokuwa nao. Ulimwengu wa utashi utaangalia pale kuna akili, amen, kuna ufahamu, kuna heshima, kuna kibali, kuna hisia. Hawa watu tunawahitaji leo. Hatuhitaji watu ambaye ana yani doctor umemkuta tayari na gari, of course ni mzuri sana, lakini kwambia hana love hata sehemu moja, hana hisia ya wewe. Muda wote anawaza makarabdasha ofisini. Muda wote anawaza, anakuja nyumbani sasa hivi tunatoka ofisini muda huu, anaingia saa 4. Alafu anakaa na wewe saa hizi saa 2, hakuna wingi wa masaa. Saa ngapi? 2. Anaondoka. Anakutana na wewe baada ya siku 3. Sawa, utajenga nyumba, utaendesha magari, lakini kuna kitu talaka. Wananifuatilia wananielewa sana. Binti, kuna kitu utakikosa. Kijana, mimi nataka nioe, ya sawa, kuna vitu utakosa. Mwisho wa siku tutaanza kuona uzinzi unatawala kwenye ndoa. Mwisho wa siku tutaanza kuona walevi wanatokea kwenye ndoa. Ni kwa sababu gani? Uchaguzi wa leo ni maisha yako ya kesho. Haleluya. Wa Yakobo 1:21, Yakobo anasemaje? Kwa hiyo wekeni mbali uchafu, kwa sababu roho haitaki uchafu, nafsi yako haitaki uchafu. Anasema wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzilio, na kupokea kwa upole. Sema kwa upole. Nisaidie wanafunzi mlikopo hapa, semeni kwa upole. Anasema kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Kwa hiyo tukasema hivi, nafsi ina uwezo wa kupokea mafundisho. Unanielewa nani Debora? Nafsi yako sasa hivi inapokea mafundisho. Unavyozidi kunisikiliza, utaanza kuomba kama baba, utaanza kusema kama baba, na mbingu zinaanza kufunguka, malango yanakwenda kuachilia, kwa sababu unaomba kama baba, unaomba kama mama yako wa kiroho. Come on, unatamka kama mama, unaishi kama baba. The same spirit, the same power. May you receive now. May you receive now.
I receive.
Hallelujah.
Amina.
Sikiliza, siku moja nikamkuta Raphael Shepherd wangu akiwa na dini yake nzuri sana, akiandaliwa kuwa shemasi. Aliniambia sio shemasi baba, alikuwa anaandaliwa sio kuwa nani? Mzee wa kanisa. Mnanielewa vizuri? Sasa kumbuke huyo kijana aliona kazi ya Mungu ambaye anaifanya wakati Dorcas na yeye akiwa bado chalika binti fulani, na yeye akiwa darasa la 5, nilikuwa nikivaa suti nyeupe alafu nakwenda kule Meserani juu chini, Meserani juu pana vumbi na kimbunga cha ajabu, naingia suti na pepea wa, na preach gospel. Yesu anafungua, Yesu anaachilia. Sulemani hajaoa Sulemani mpaka leo kweli? Atakuwa ameoa. Sulemani miaka 7 hajawahi kutembea. Hajawahi kutembea. Miaka mingapi mwanangu? 7. Amechubuka usoni, wanabwekewa na mawe huku na huku.
Huku amepelekwa kwa wachungaji na maombezi mbalimbali. Siku nilipokwenda kwenye madhabahu kwenye shule ya msingi, nikiwa pale nahubiri hivi, Roho wa Bwana akaniambia, akasema na nafsi yangu, unamwona yule mtoto? Nikasema ninamuona. Akasema tatizo sio yule mtoto, tatizo ni wazazi wake. Waambie wazazi wake waje hapa. Alikuwa ni shahidi. Wazazi wake waliruka wakaja pale pale niliposimama mimi, walipoanguka pale nilipotamka uhai, mtoto akasimama pale. Why? Kwa sababu nafsi unapoambatana mtu wa rohoni hamna kinachoshindikana. Kwa hiyo ni wakati natoa mfano huyu, na yeye nikamkuta kwenye dini yake, amenitafuta miaka mingi. Ndio maana somo la jana lilikuwa kuhusu sana. Akanitafuta miaka mingi sana, anaambiwa huyu ambalo hatumjui sisi, na yupo kwenye dini ambaye hata mchungaji wake amekula ugali mezani kwangu, amepikiwa chakula jioni pastor, na amegonga msosi mzuri kabisa kabisa na nyama ya kukaanga kala, na akiwa na kitabu chake cha Tenzi za Rohoni. Mimi tayari Yesu alishanivusha kwa muda mrefu, nipigeni makofi kidogo. Na siku ya pili kanialika kwenye madhabahu yake, nikaenda kufundisha baba habari ya deliverance hapa. Baada ya muda mfupi nikaanza kuona watu wana kichwani wamebeba, wana miti, wana miba wengine. Nilipoanza kufanya deliverance, church nzima wakaanguka wote. Sio sifa, lakini ndio kweli, mtu wa rohoni hachezewi. Kwa hiyo wakati natoka akaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baadaye tukaomba deliverance kwao, wakafunguliwa. Baada ya wiki moja akatangaza yule mtu msimkaribishe kwenye madhabahu, alikuja alileta mapepo kwenye ile kanisa. Ni kwa sababu gani? Mtu wa rohoni nataka upokee kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukimpata mtu wa rohoni umepata maisha yako yote. Ukimpata mtu wa rohoni, haleluya.
Oh yes.
Enyi watoto, enyi mabinti, hamtakuwa na shida, hamtakuwa na tabu, maana baba, mama mlionaye ni wa roho.
Amen.
Mama akiwa rohoni, mabinti ndani ya kanisa mtachangamka, vijana watachangamka, wazee hawatazeeka. Katibu wangu huyu hapo yupo anaruka kama nani hivi, anaruka. Hamna. Nilisimisha kifo na nilimwambia Mungu, kazi ambayo nazifanya hapa, huyu baba asiondolewe hapa mpaka aone radio na TV room.
Oh yes.
Aone tumefungua TV, aishi na yeye. Ha. Simisha umri. Mwakani nisimisha umri wako wewe. 2010 na ngapi nisimisha umri? Leo mnaona akitembea wenzake wote waliostaafu wako hivi. Wako hivi. Ukikutana jitu la rohoni. Hallelujah. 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 Amseme amina nguvu. Kamkuta nikaenda na akiwa na black beauty wake amemshika sasa baby pale. Nikaenda mahali pale. Nataka naeleza jitu la rohoni. Alafu ndio nikimaliza mfano utabeba maana ya somo hili. Sawa? Soul baptism, ubatizo wa nafsi. My daughter, umeelewa? Ubatizo wa nini? Ubatizo wa nafsi. Nilipofika pale, nimevaa chain leo kusudi. Nilipofika pale nimevaa chain, nikavaa pete yangu moja ya dhahabu, ng'ara sana. Nikafika pale afu nikapulizia perfume moja kali sana. Nimefika pale sasa tayari nafsi zao zilishajengeka kwamba huyu hapa ni Masonic. Masonic si mjenzi angalau. Huyu si nani si. Wamekaa. Aka jamaa aka sasa kasema mimi hata kama ukisema vyote lakini ni kaka yangu. Itoshe mwacha abaki, lakini mimi ni kaka yangu. Lakini dada yule pale mwenye watoto wengi sasa yuko hivi, yuko hivi. Nimefika pale wakasikia harufu ya perfume, wakaona cheni ya maana, wakaona hata kuambia sasa nimekuja hapa kuambia kwenye nyumba kupanga mwisho leo. Si nilisema hivi?
Amen.
Kwenye nyumba kupanga, niwaambia mpaka mwezi gani mmeshatoka hapa?
Wanane.
Wa nane, a prophetic number. Baada ya mwezi wa 8 mmetoka hapa. Leo wana nyumba yao, wana watoto wanasomesha shule ambazo za maana kabisa. Za maana kabisa. Kitoto kutoka Umasaini anaongea Kiingereza kilichonyoka. Ariana ananiambia, Grandpa, how are you?
Juzi, how are you? I'm okay. How are you too? Kama I'm okay. Kakuta jamaa anapiga drum, anaambia my dad, anaambia babu, babu, babu. Me I wanna have a drum. Drum maana ni mpiga ngoma. Yaani muda wote anataka kupiga ngoma tu. Muda wote anaongea Kiingereza. Lakini from zero to hero unapokutana na mtu wa thamani. Hebu Mungu akupe mtu wa thamani yako. Mungu akupatie jamani. Ananielewa watu waseme amina, akupatie. Iwe kwenye ndoto akupatie. Iwe katika uhalisia akupatie kuanzia leo. Yuko mtu wa thamani my daughter.
Amen.
Yuko mtu wa thamani my son.
Amen.
May you receive him or her.
Amen.
May you receive them in the name of Jesus.
Uwapokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Hapo tuangalie soul baptism hapo inavyosema, inasemaje? Ubatizo wa nafsi. Hebu angalia. Nafsi ikishabatizwa, Ibrania sura ya 4 mstari wa 12. Nafsi yako ikishabatizwa inafanyika nafsi ya heshima. Lazima ibatizwe nafsi yako. Tuangalie haraka haraka pale itabatizwaje. Debora, shika peni yako vizuri, andika kwa speed, happy, andika kwa speed. Nafsi yangu, moyo wangu utabatizwaje? Mnaelewa eh? Tapeni dawa hapa, mshangilie Bwana Yesu Bwana. Waebrania 4:10 na Paulo anasemaje? Anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Display pale, ukatao kuwili. Anasema hivi, tena la choma hata kuzigawanya. Pigia mstari pale, hata kuzigawanya nini kanisa? Twende wote, msiandike tu, nataka muone wanafunzi wa darasani ambao wasaa ya urejesho umekombolewa. Jipigeni makofi nyinyi ambao mmekaa hapa. Yaani usiandike tu na kusikiliza, kwa sababu unajua kwenye ukombozi unahitaji kusikia, unahitaji kuona, unahitaji kutenda. Mshangilie Bwana Yesu. Nikasema sitakuombea, sitakuwekea mkono hivi. Kama mapepo yalitumwa Singida, leo hii yanarudi yenyewe, lakini hayarudi yakiwa mazima, yanarudi yakiwa yamejeruhiwa, yanarudi mengine yameshauawa. Kama kuna mizimu ilitumwa nyuma ya fundisho la saa ya urejesho, mizimu inaanza kusambaratika, mizimu inauawa yenyewe.
Yes.
Maana nafsi yako inakwenda kukombolewa.
Amen.
Sema haleluya.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Nimesema, anasema neno la Mungu lina ukali kuliko upanga wao wote ukataa kuwili, tena na choma hata kuzigawanya nini?
Nafsi.
Semeni kwa sauti.
Nafsi na roho.
Zinagawanya nafsi na Ehe, na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
roho.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Unaweza kuona maana yake nini sasa? Gift. Maana yake maisha yako yote, nafsi yako uking'ang'aniza kusikiliza neno la Mungu na kutendea kazi, utakuwa tajiri, utakuwa na miliki, utatawala sana.
Amen. Amen.
Nakwambia kabisa, mwakani mwezi wa 5 naletea handsome wako hapa. Mwezi wa 10 mwakani ndoa yake inafungishwa. Mwezi wa 10 kabisa. Kwa sababu gani? Sikiliza, wanasema kibaya kinajitembeza, kizuri malizieni nyinyi wenyewe
kinajiuza.
Ndio hiyo inasema hivi hapa, kizuri kinajiuza yenyewe. Huna haja wewe ya kutengeneza makalio ya bandia, huna haja ya kutengeneza
Lelele.
Weka wazi.
maziwa ya bandia. Wewe ni wa thamani sana Bwana.
Oh, yes.
Wewe ni wa thamani.
Amen.
Nyuma yako kujiuliza mtu kwamba hivi baba yule amempendaje vipi yule mwanamke yule? Kampendaje? Kwa sababu mwanamke ni wa thamani. Wenye hamjui mnachoona hapo. Wa thamani. Nafsi yako hata kama umbili kwa ovyo ovyo, nafsi yako, my goodness, my goodness, ikishakombolewa, haijalishi wewe ni mrefu, haijalishi wewe ni mfupi, haijalishi wewe ni mweupe, haijalishi wewe ni mweusi, ti nafsi yako ikombolewa, warembo wote wanakufuata. Kwa nyinyi vijana, nataka mimi unioe, nataka mimi unioe. Kwambia tolea, natafuta mtu wa nyumbani mwangu. Umesikia vizuri? Makazini, walimu kumi mnafundisha, kila mmoja anataka kama sikiliza, natafuta mtu wa nyumbani mwetu. Mungu akupe.
Amen.
Mbona umekaa kimya? Mungu akupe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ubatizo wa nafsi ni tendo la lazima, sio la hiari.
Ambalo linabatizwa, nafsi yako inabatizwa kwa neno. Sema kwa neno. Tumeshasoma hapo, kwa neno la Mungu. Maandiko ya muhimu ni ya kuzingatia ni haya. Warumi sura 12 mstari wa 2, neno la Mungu. Tukasema hivi, nafsi yako inasafishwa kwa neno. Anasema be thy transformed,
Nanyi mbadilishwe, mgeuzwe.
Mgeuzwe upya nia zenu kwa neno, kwa neno, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tukasema dhahabu, fedha zote duniani zimefichwa katika ulimwengu wa roho, zimefichwa katika ulimwengu wa nafsi. Na ili uweze kuwa na fedha, ndio maana upande wa pili wanaua mama zao, upande wa pili wanajamiana kwanza ndio wapate fedha, yaani wananajisika kwanza ili wapate shetani awape fedha. Yaani shetani ili kwamba akupe utajiri wake, namba moja anataka wewe uaibike, alafu yeye afurahie. Utajiri wa Mungu hauko hivyo. Akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Shangilia Bwana Yesu. Alafu ukimaliza pale, anasema unakwenda kuoshwa, unakwenda kutakaswa kwa neno. Kwa kinachotakaswa kwenye maisha yako, namba 1 ni nafsi yako. Na nafsi ikishatakaswa, maana roho yako imetakaswa. Shangilia Bwana Yesu. Roho yako imetakaswa. Na roho yako ikitakaswa, inalazimisha mwili lazima ukae katika utauwa. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema nahitaji hiyo nguvu.
Nahitaji.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24, Zaburi ya 51 mstari wa 10, Ezekiel sura ya 36 na ule mstari wa 26. Tutasoma andiko moja la Paulo anasemaje, alafu tutakwenda kuangalia pale Ezekiel, si ndivyo? Kama tutaweza. Waefeso 4:22 mpaka ule mstari wa 24 anasema mvue kwa habari ya nini? Ya mwenendo wa kwanza, yaani utu wa zamani. Nilifundisha kwa habari mwili wako umebeba dhambi 11. Mwili wa mwanadamu awaye yoyote ni mwili ambao umezaliwa, umekuta tayari baba na mama wameishi katika hiyo asili ya kushindwa, asili ya aibu. Haijalishi umeokoka, haijalishi. Mtoto anapozaliwa, Mungu anataka aanze na huyo mtoto mara baada ya kujitambua. Nisikize vizuri. Nyie hamjawahi kuona watoto wachungaji ni walevi? Hamjawahi kuona watoto wachungaji ni watoto wazee wa kanisa hivyo? Hamjawahi kuona hivyo? Ni kwa sababu gani? Moja ya sababu kubwa, vita havianzi mbali, vinaanza karibu na wewe. Sasa ili mtoto aweze kuishi kwa neema na kibali cha Mungu, anapaswa anapokuwa na ufahamu, hapo ndipo anaanza kushinda, hapo ndipo anaanza kufanikiwa. Ananielewa? Sema amina.
Amen.
Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa za nini? Zenye kudanganya. Hamna utajiri ulio rahisi, hamna mafanikio yaliyo rahisi, na hamna shortcut. Kila mafanikio yanaanza na mwanzo, yanapita katikati medium, na yanakwenda kwenye last point au kwenye destiny point. Kwa hiyo hamna mafanikio. Wale ambao wameitwa na Mungu au wanatamani kumtumikia Mungu lazima watambue hizi stage tatu za muhimu, lazima wapite. Number 1, lazima waanze na chanzo ambaye ni source. Wito wako ni wa aina gani? Umeitwa na nani? Umepewa jukumu gani? Ufanye nini? Namba 2, medium, lazima upite katikati, ukutane na watu. Je, hawa watu ni watu wa hatima? Hawa watu ni watu wa wito wako? Hawa watu ni watu gani? Namba 3, unakwenda kwenye destiny yako, mahali ambapo paraha yako. I don't know kama naongea na mtu hapa.
Amen.
Nani yuko tayari kurejesha nafsi yake? Okay, nani yuko tayari kubatizwa?
Amen.
Nafsi yako ibatizwe. Watu wengi hapa nimeandika wamezoea kubatizwa kwa maji mengi. Watu wengi wanabatizwa, lakini bado mnaona wanarudia katika ulevi, sio? Mbona mseme ndio?
Ndio.
Watu wamechovya kwenye bahari, watu wamechovya kwenye mito, lakini bado wana kiburi sana, lakini bado ni wasengenyaji, lakini bado na roho mbaya. Huyu ni askofu ana roho mbaya, huyu mchungaji ana roho mbaya, Huyu mchungaji hataki washirika wake wafanikiwe. Huyu askofu hataki kabisa wachungaji wake walio chini yake wabarikiwe, walio chini yake wafunguliwe, walio chini yake waende mbele. Ameokoka, ameitwa na Mungu, lakini bado ukombozi wa nafsi ni shida sana. Haleluya.
Amen.
Akasema mtu akiniambia umeokoka, wewe unacheka kidogo na kuangalia kucheka. Eh? Unasali wapi? Taja na jina lako na kanisa lako nzuri. Mimi nacheka. Mimi utanibabaisha na matukio unayofanya, matendo yako. Kuna mtu mmoja anaitwa Boris Matega. Utawatambuaje? Eh? Matendo. Matendo. Kwa lazima hiyo nafsi, chakula cha nafsi ni neno la Mungu. Chakula cha nafsi ni maombi. Nakupa majibu haraka haraka kwa sababu kesho tutaendelea part 2 hapo. Ni neno, ni maombi. Ndio maana katika maeneo makuu matatu Basanyoni, kinachokula nutrients ni eneo hili. Ni nini? Mwili. Yaani hapo umefunga lakini unafikiria. Yaani ukishafungaga unaanza kula samaki waliochoma. Ukishafunga sasa unasikia kunukia kitimoto fulani hivi. Uli wili mwili. Ili nini? Mwili. Lakini kumbuka nikasema nafsi imebeba hisia. Nafsi imebeba tamaa pia. Mnakumbuka? Nafsi imebeba nini tena nikasema pale? Mapenzi. Yaani kuna wakati you feel kupendwa. Unaelewa? Una feel kupendwa. You feel. Yaani baba mimi tu hajaniambia tu umependeza. Nafsi nataka hivyo. Nafsi nataka hivyo. Actually nimependeza wote, mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Andiko gani mmiliki? Mimi naenda mbele pale. Naenda mbele. Kama uko na andiko pale basi itakuwa ni nzuri. Tumesema ni Zaburi au ngapi Ezekiel? 36:26. Okay, kama mna twende pale kategoria. Kwa nini nafsi inahitaji ubatizo? Haraka haraka unaandika kwa nini nafsi yako inahitaji? Kwa sababu nafsi ya mwanadamu imejeruhiwa. Jibu la haraka ni hilo tu. Kwa nini leo nafsi zetu zinahitaji ubatizo? Kwa sababu nafsi za wanadamu zilijeruhiwa mara baada ya kuzaliwa kutoka kwenye tumbo la mama, ukaingia kwenye dunia ya mateso, ukaingia kwenye dunia ya aibu, si ndivyo? Ukaingia kwenye dunia unakuta mama ameloa jasho, baba ili aweze ninyi muweze kula pale, baba anatoka ametotoma jasho za kutosha, analima ili apate nini? Chakula. Na hii ni kwa sababu gani? Adamu na Hawa walipolila lile tunda la uzima na mauti, wakajikuta wako uchi, maanake wakaporwa vitu vyote. Mungu akawavesha mavazi. Haikutosha hapo, bado wakakataa kurudi kwenye enzi, kwenye heshima. Mungu akawatoa pale Eden, kwa maana kwenye bustani. Akalipowatoa wakaanza kuzaliana na vizazi vikaendelea. Sasa dunia ikaendelea, tukazaliwa nyuma ya mababu waliowahi kuua, tukazaliwa nyuma ya mababu walevi sana, tumezaliwa nyuma ya mababu na bibi mzinzi, umezaliwa pale. Haijalishi, kwa sababu Yesu bibi yake alikuwa kahaba, lakini yeye akawa sasa ni njia, uzima na kweli. Maana yake nini? Mama yake Daudi ni yule harlot Rahabu kahaba. Mnanielewa vizuri? Na Mungu yeye ni mwaminifu. Ndio maana Yesu alipokuja hakuwachagua madaktari, hakuwachagua waliokuwa watakatifu. Yesu alipokuja akawachagua waliojeruhiwa. Ndio maana tunahitaji baptism kwenye nafsi. Usipobatizwa, nikasema unaweza happy ukaitwa kuwa mwimbaji, I'm telling you, lakini ukawa ni mzinzi kupita kazi. Yaani kadri unavyozidi kutoa rubabu ndio unakuwa mzinzi sana. Mnanielewa vizuri? Unaweza kuwa mchungaji kabisa, I'm telling you. Kadri unavyozidi kufunga na kuomba, ukiacha hapo unasikia tu mwili kutamani wanawake. Ndio maana unashangaa viimbaji vinatamani. Yaani askofu analala na huyu, nabii amelala na huyu, mtume amelala na huyu. Nataka niwaambieni ukweli, nipigeni makofi hata kama mtaki. Mimi nawafundisha kwenye habari ya nafsi. Yaani kwenye ulimwengu wa nafsi ni siri kubwa sana. Nafsi Kwa sababu imebeba uhai, utashi na hisia. Kumbe bado leo tumejifunza kumbe kuna mapenzi. Hebu just imagine kama nafsi yako imebeba ya mapenzi. Usiposhibisha neno unakuwaje mwanangu? Ukitoa roba mzuri, unatamani mapenzi. Sema amina. Sema amina. Unatamani mtu akushebedua shebedua. Nafsi na ajabu yao, nafsi. Mbona usema amina wewe? Ukishafunga vizuri hata siku 40, nataka nikwambie fast siku kwa uaminifu kabisa. Mimi nakwambia binti yangu na mtoto mdogo yule. Anapatikana mtoto mwingine. Fast kwa sababu muda wote tunakuwa tunamhitaji. Maana kama nataka ninyonyeshe mtoto, uko tayari kukatenga mtoto kakaa pembeni, ukae na kamisesi wa na misisi wako. Nafsi hiyo. Pastor Jackson uko hapo? Upo? Nafsi ina mapenzi, nafsi ina tamaa. Sema ndio.
Ndio.
Na nasikia wewe mjole wachungaji ndio wanafululiza, mchungaji amezaa watoto 7. Hii pastor jamani, unasikia watasoma wenyewe. Mchungaji ambaye mwaminifu lakini amekaa pale. Sasa hivi watu wengi wameitwa, lakini wao ni kazi yao maishani kujirusha, kwa sababu nafsi inabeba. Watu wanafanya huduma wanakwenda kujirusha huko. Mtu anajiita jina la ajabu ajabu. Usiwe katika jina la Yesu.
Amina.
Nafsi yako inahitaji ubatizo. Nataka nimalize leo hapa, afu kesho tutaenda kwamba ni nani mwenye kutakasa nafsi yako. Shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Nimalizie hapa. Ni nani kesho tutaangalia, yani subject ya kesho, yani point ya kesho. Ni nani mwenye kutakasa nafsi yako? Sehemu ya pili ya somo hili ya baptism, soul baptism. Tuangalie hapo tumalizie kipengele hiki. Anasema kwa sababu nafsi ya mwanadamu ilijeruhiwa tangia mwanzo. Yeremia 17 mwanangu na ule mstari wa 19. Nafsi ilijeruhiwa. Warumi sura 7 ule mstari wa 18. Paulo anasemaje? 18 mpaka 23. Haya maandiko manne tutayasoma kwa sababu tunamaliza kipindi chetu. Hongera sana kwa kufanya maombi mwanzoni. Na kesho tunaingia mapema sana. Kwa sababu kesho tunaanza mapema saa 9. Kesho tunaanza prayer kesho. Kwa sababu saa 10 kamili au saa 10:30 kuhani atasimama hapa tena ili tuweze kumaliza mapema. Mshangilie Bwana Yesu. Tunakwenda kumaliza hicho kitabu. Ni kitabu sasa hivi tuna peji kama 18, 20 na 20. Sasa hivi tumshangilie Bwana Yesu. Hapo tu tangia tulipoanza kusema ifahamu nafsi yako na kuirejesha. Anasema Bwana akaniambia hivi, enenda ukasimame katika lango la wana wa watu hawa waingiapo wafalme wa Yuda na watokeapo, na katika malango yote ya Yerusalemu. Kwa nini Mungu anamwambia Yeremia aende akasema kwenye haya malango? Amen. Number 1 ni kuhakikisha kwamba watu wanavuka wakiwa salama, watu wanakuwa hai. Ndio maana kazi ya namba 1 ya mtumishi wa Mungu ni kuhakikisha wote wanaomfuata wanakuwa kama yeye. Maana ya ubatizo wa nafsi, Biblia yako inasema kwenye Isaya 54, sorry, 24, anasema ndivyo itakavyokuwa hali ya nani? Hali ya kuhani na hali ya watu wake itakavyokuwa. Maana yake hivi, sikilizeni. Sikilizeni. Baba akiwa bingwa wa kiroho mwenye kufundisha ukombozi, watoto wa mahali hapa watapenda maisha ya ukombozi. Shangilia Bwana Yesu. Na ndio maana huwezi kuona kwenye center yote deliverance ambayo neno ndio linatangulia kufundishwa na kulisimamia neno, washirika wake wanakuja taratibu, na akishasimama anakuwa imara kweli kweli. Kwa hiyo ndani ya mwaka 2032 hapa hapatatosha tena, kwa sababu kuna gorofa linakwenda kujengwa upya, kwa sababu mtakayekuwepo hapa ni wanafunzi ambao wa viwango vikubwa mliokombolewa, sio walokole tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Maanake ili uwe kama baba, ili uwe kama fulani, lazima ubatizwe nyuma ya maisha yake. Nani amenielewa vizuri sasa? Nani amenielewa vizuri? Wangapi wanatamani kuishi maisha ya Pastor Eva? Wangapi? Mimi sitaki mnyoshe wote. Nataka mtu alikuwa siri. Nani? Yaani baba, nataka niishi maisha ya Pastor Eva. Kuna gharama, msimuone binti yuko pale hivi. Maana yake lazima uanze kujua siri. Na ili uweze kujua siri lazima uwe naye karibu. Maisha yangu mimi sitamani mtu ayafuate kwa sababu ni ngumu.
Sana. Naona vijana wanakuja wanatoka. Wanga tumeanza maombi siku ya tatu leo. Kuna watu wanatuangalia hapo. Amekaa amekula mihogo kabisa, ametafuna na hata kufunga hajafunga. Yupo anatafuna, ananicheki tu, baba anajua anafundisha, baba anafundisha. Hawezi. Ndio maana Yesu akasema hivi, akamwambia yule mama, je, wataweza kubeba kikombe changu? Nakumbuka kinywa kikombe changu niliyofundisha mahali pale. Maana ili uweze kuzaliwa nyuma ya mtu aliyezaliwa, nyuma ya mtu aliyekombolewa, unahitaji kuwa mtiifu, kuwa mnyenyekevu, kuwa mvumilivu kiwango cha juu sana. Shangilia Bwana Yesu. Sasa nenda kwenye malango kakaa pale. Twende mwanangu pale Warumi 7. Paulo anakutana Warumi sasa, ile sura ya 7 mstari wa 18 mpaka 23 tunasoma pale. Alafu Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 tutaangalia pale. Biblia inasema kwa maana najua kuwa ndani yangu, ndani, tumesema kwa nini nafsi inabatizwa? Vumilia dakika 5 tunamaliza. Kwa nini nafsi inabatizwa? Anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, sema ndani yangu.
Ndani yangu.
Ndani yako wewe.
Ndani yangu.
Nataka mpaka ukubali kusema baba najua ndani yangu. Nani ana hasira? Nani anayo hasira hapa? Nani ana uchungu? Nani anasema uchungu? Anasema najua ndani yangu, yaani ndani ya mwili halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema.
Silit.
Kwa nini leo nafsi zetu zinahitaji ubatizo? Kwa sababu nafsi zetu zimejeruhiwa tangu kuzaliwa. Tumempokea Yesu vizuri sana. Tukasema kuokoka ni hatua ya kwanza. Mshangilie Bwana Yesu. Hatua ya kwanza ya kushinda dhambi za kutenda, usiache. Sawa ipi? Yaani umeokoka. Watu wengi wamejaa kwenye makanisa, wamekwisha kuokoka, tuwapigia makofi. Wameshinda dhambi za nini? Za kutenda. Lakini utakaso na ukombozi ni uwezo wa kushinda au kufanyiwa tohara ya dhambi ambazo zimeathiri nafsi yako. Tunaona? Tukasema nafsi ni kinakili. Nafsi, hamna nafsi ya mkubwa wala nafsi ya mtoto. Nani anakumbuka mambo ya zamani akiwa darasa 3? Nani? Hapa. Sifanye hivi kwa sababu nakumbuka kabla hata sija hata shule. Sikiliza. Mtoto akiwa leo ulituma klipu yako moja hivi. Akiwa darasa, akiwa na miaka 6 ndo anatakiwa, na miaka 5 ndo anatakiwa aanze darasa la kwanza. Kwa sababu ubongo umekufanya nini? Umekomaa. Sasa mara nyingi mtoto anaweza kama miaka 3, 4, 5 bado mtoto analala pamoja na wazazi wake. Kuna siku anamwona baba anabadilisha nguo. Ile hali ya kumwona baba, alishawahi kuona chupi ya baba yake inavyoanikwa sehemu. Hawezi sahau baba aliwahi kuona chupi baba yake nyeupe, hawezi sahau. Nina mtoto mimi wa kakaangu na leo ni msomi, ni mtu mkubwa sana tu. Unajua sahau. Kwa hiyo nimefika siku moja kwa sababu mamake anafua chupa na zianika sehemu moja. Na ndio mlivyo, pengine sio nyinyi sasa. Mkienda mnaanika chupi zote za baba, za mama na za watoto. Mtoto akija pale anajua hii chupi ya baba, hii chupi ya mama. Ile inakuwa na kwenye soul, sema kwenye nafsi. Hasahau baba chupi yake imepanuka kidogo. Hasahau. Siku moja sasa akaniambia, baba mdogo, baba mdogo, ona chupi ya babangu. Jina sasa, anaitwa jina lake kabisa. Unaweza kuona? Unaweza kuona. Kwa sasa nafsi haina utoto, andika. Nafsi haina ukubwa. Nafsi zote ni sawa. Nafsi haina utani. Nafsi haina utani. Nafsi haina mzaha. Nimekutania wewe, nimekutania wewe. Ndio maana nikasema ndoa nyingi leo zinaharibika ni kwa sababu misingi yao haikujengwa katika uhalisia, walijenga katika kutaniana. Hata siku moja simtanii mke wangu. Kwa sababu nikimtania najua tu hii hapa inakaa kwenye soul yake. Unaweza kumtania mtu akaanguka kafa eti. Nafsi haina utani. Nyosha mikono yako hivi, sema Bwana Yesu, nahitaji unitakase mimi.
Nitakase nafsi yangu. Nahitaji utakaso wa nafsi yangu.
Nahitaji utakaso wa nafsi yangu.
Nahitaji utakaso wa nafsi yangu.
Nahitaji utakaso wa nafsi yangu.
Nafsi yangu ikatakaswe.
Nafsi yangu ikatakaswe.
Nafsi yangu ifanyike upya.
Nafsi yangu ifanyike upya.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninatangaza utakaso.
Ninatangaza utakaso.
Utakaso wa nafsi.
Utakaso wa nafsi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Natangaza sasa.
Natangaza sasa.
Nafsi iliyotakaswa iwe sehemu ya maisha yangu.
Nafsi iliyotakaswa iwe sehemu ya maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hebu simama kwa miguu yako, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza leo.
Ninatangaza leo.
Ewe nafsi yangu, utakaswe kwa neno.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo takasika.
Leo takasika.
Leo takasika.
Leo takasika.
Leo takasika.
Leo takasika.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga makofi, tabiri, sema
Katika jina la Yesu. Natangaza leo ulimwengu wa nafsi yangu.
Dakika tano, dakika tano, dakika tano. Tembea, tembea, tembea.
Sasa
Tembea, sema nafsi yangu. Takasika kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Naita nguvu ya Yesu.
Damu leo.
Naita nguvu ya damu ya Yesu.
Nafsi yangu.
Sasa na 26 28.
Mawazo yangu. Yatakaswe sasa.
Katika jina la Yesu.
Yatakaswe sasa.
Nafsi yangu itakaswe.
Yatakaswe sasa.
Nafsi yangu isafishwe.
Yatakaswe sasa.
Katika jina la Yesu.
Yatakaswe sasa.
Katika jina la Yesu.
Yatakaswe sasa. Yatakaswe sasa.
Natangaza leo iwe baptism ya ya nafsi.
Nafsi yangu. Nafsi yangu itakaswe leo. Mawazo, maamuzi yangu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yakawe maamuzi yaliyo bora, maamuzi ya uhai, maamuzi ya heshima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naibatiza nafsi yangu na watu wa thamani, watu wa thamani. Katika jina la Sasa 7 Katika jina la Yesu.
In Jesus name. Hebu sogea madhabahuni, sema Bwana Yesu, ninasogea kwenye madhabahu nikitambua ya kuwa hii ni madhabahu ya urejesho.
Bwana Yesu, ninasogea kwenye madhabahu nikitambua ya kuwa hii ni madhabahu ya urejesho.
Natangaza kurejesha vyote kwenye ulimwengu wangu wa roho.
Natangaza kurejesha vyote kwenye ulimwengu wangu wa roho.
Narejesha afya, narejesha afya, afya yangu irejeshwe kwa jina la Yesu.
Narejesha afya, narejesha afya, afya yangu irejeshwe kwa jina la Yesu.
Ulimwengu wa magonjwa ninaukataa, ninalaani leo.
Ulimwengu wa magonjwa ninaukataa, ninalaani leo.
Enyi mashetani, toka!
Enyi mashetani, toka! Out! Out! Out!
Enyi mapepo, ewe Subiana, ewe Maimuna, ewe Makata, nakuamuru leo, achia nafsi yangu, achia moyo wangu, toka!
Enyi mapepo, ewe Subiana, ewe Maimuna, ewe Makata, na kuamuru leo, achia nafsi yangu, achia moyo wangu, toka! Out! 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 Out!
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia tumbo, achia tumbo, achia miguu, achia kichwa, achia moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Natangaza leo, ulimwengu wa uhuru uwe sehemu yangu, Nenda kutawala, nenda kumiliki, nenda kuongezeka, kwa jina la Yesu, Piga makofi, piga makofi, tabiri, tabiri.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia tumbo, achia miguu, achia kichwa, achia moyo wangu, Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Natangaza leo, Uwe sehemu yangu. Nenda kutawala, Nenda kumiliki, Nenda kuongezeka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natangaza katika jina la Yesu. Ulimwengu wa nafsi yangu, natangaza uachiliwe kwa jina la Yesu. Sasa 28 6 sasa na Zaburi 52 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Penchi, penchi, penchi. Kataa, kataa.
Chochote kinabaki hakifai, ninakiondoa, ninakiondoa kwa jina la Yesu.
Hey, Oh, shakatapa. Tete karabasiende.
Sasa na
In Jesus name.
Jesus
Sogeni madhabahu, nataka niwaachie kwa jambo moja. Sogea, nyosha mikono yako miwili hivi. Sogea, nataka zungukeni madhabahu tafadhali, ambao mko kwenye ibada leo. Kanyageni hapa kama unataka mnavua viatu vyako, kanyaga hapa kama unashindwa. Nataka niwaachilie kwa kibali kipya kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa mikono hii ambayo imenyoshwa. Mungu umenipa watoto hawa, nami ninawatenga na kila aina ya uharibifu. Nisikilize wewe ambao umesogea kwenye altar, umesogea kwenye madhabahu. Mimi natamani moyo wako ukombolewe. Mimi natamani nafsi yako irejeshwe sasa. Kwa hiyo nitaachilia anointing kwenye mikono yako miwili, lakini ni mpaka uwe tayari, na mpaka uwe tayari, au nitaachilia anointing, nitakushika tu kichwa, nitashika kichwa kwa sababu najua kwamba unahitaji kubatizwa. Leo nataka niibatize nafsi yako, na kesho tutabatiza hiyo nafsi. Baba, katika jina la Yesu, asante kunipa madhabahu nzuri sana, madhabahu ya saa ya urejesho.
Hawa ni miongoni mwa maelfu na maelfu watakayezunguka madhabahu hii. Hawa ni mbegu iliyo njema. Leo kwa sababu ya ulimwengu wa ubatizo wa nafsi, Baba, nambatiza kila mmoja kwa imani. Ninagusa nafsi ya mtu sasa, mahali popote ambapo iliwahi kuibwa, iliwahi kunyang'anywa furaha, nafsi yako kuanzia mahali popote ilipofika, naita nafsi yako, naita nafsi yako, naita mtu wa thamani kwa jina la Yesu. Nafsi iliyoibwa, nafsi iliyopotezwa, nairejesha sasa kwa jina la Yesu. Wewe uliokamata nafsi, achia sasa kwa jina unajitambua. 1, 2, 3, 4, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Na kuita sasa, na mwita sasa binti yangu. Tulia wakati unataka kabisa ujitoe, kwa sababu ndio nafasi ambayo nimepata. Ukiona kama unachelewa ondoka tu, lakini nataka nikutoe mahali pa chini kwa jina la Yesu. Nasema na nafsi ya Zawadi, Zawadi nasema naye. Ninyi ambao mmeshika nafsi yake muda mrefu mmekamata, kwa jina la Yesu Kristo, huu ni moto ulao. Na amuru Zawadi aachiliwe, na amuru Zawadi aachiliwe kwa jina la Yesu. Mmekamata ulimwengu wa fedha, mmekamata ulimwengu wa fikra, mmekamata ulimwengu wa uhai wake, mmekamata nyota ya kuonekana, mmekamata nyota ya kuonekana. Toka jina la Yesu. Sogeza hapo mwana. Toka jina la Yesu. Toka, achia uwanja wa nafsi. Come out Jesus. Namtaka binti yangu aje hapa. Namtaka binti yangu hapa. Sikiliza, ukitulia ukazama kwenye nafsi na wewe utaokolewa. Utafikiwa. Wacha msingi tusema leo ni siku yangu. Kwa jina la Yesu. Ah, wewe ni nani? Ulikaa mleteni hapa nyinyi. Ah, sema tu leo ndio siku yako ya mwisho. Moja. Sema wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema kwa muda gani? Kwa muda gani? Sema jina la Yesu. Kuanzia sasa kusanya vilago vyako. Moja, beba vyote. Mbili, tatu, vyote vyote natoa vyote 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 kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakuua. Achia nafsi yake, achia moyo wake, achia nyota yake, achia nyota yake, nyota ya kifo, nyota ya mauti, nyota, nyota, come out, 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 Jesus, toka, come out kwa jina la Yesu.
Mfalme mkuu takatifu, Mfalme mkuu takatifu, Mfalme mkuu takatifu,
Kuanzia sasa namtaka Zawadi. Haya, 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 haya.
Mfalme mkuu takatifu,
Wewe, tokeni, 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 tokeni. Toka, toka. Na hesabu mpaka 7 mmetoka. 1, 2, 3, 4, 5,
Mfalme mkuu takatifu, Mfalme mkuu takatifu,
6, 7. Mnapomshika mtu mshikeni vizuri, mtawalaumu ninyi.
Mfalme mkuu takatifu,
Mimi kama uko serious, nataka nichomoe kila kilichokaa kwenye nafsi yako.
Mfalme mkuu takatifu,
Baba, katika jina la Yesu, nasema na nafsi, nasema na nafsi, nafsi iliyoonewa, nafsi ambayo imeua utashi wa maombi, imeua utashi wa kujituma.
Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu,
Wewe uliokamata nafsi ya binti huyu, nafsi ya binti huyu, toka, come out, out, mighty name of Jesus Christ, out, kwa jina la Yesu.
Yesu Mwokozi, Mfalme
Kisha ombea, unaendelea kuomba, out, jina la Yesu, mighty name of Jesus.
takatifu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu,
Nasema na nafsi, ulimwengu wa nafsi, waliokusudia kuua, waliokusudia kukuzuia kwenye biashara, waliokusudia kuchinja, waliokusudia kupoteza, leo nafsi yako naibatiza katika Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Mfalme mkuu takatifu, Mfalme mkuu takatifu,
Nafsi ya Ed naibatiza sasa, naibatiza katika Roho Mtakatifu, itoke kwenye mashimo, itoke kwenye aibu, itoke kwenye aibu, itoke kwa jina la Yesu. Toka kwenye aibu, Mahali pa chini, toka kwenye kaburi, toka njia panda, toka kwenye milima, kwa jina la Yesu nimekutoa, na kuanzia sasa umekuwa hai.
Mfalme mkuu mtakatifu, mfalme mkuu mtakatifu,
Nisaidie kuomba, nisaidie kuomba. Hata kama unasikia kichwa kinauma, nisaidie kuomba, nisaidie kuomba, nisaidie kuomba, nisaidie kuomba. Nafsi yako, nataka nafsi yako.
mfalme mkuu,
Huyu ni binti yangu ambaye atahudumu pamoja na mimi. Shikieni vizuri.
mfalme mkuu
Huyu ni binti yangu ambaye atahudumu na pamoja na mimi kwenye madhabahu.
mtakatifu,
Nakutaka wewe ulishika nafsi, wewe ulishika nafsi, wewe unaikamata mawazo, wewe unakamata fikra, na hesabu mpaka mara 7.
mfalme mkuu mtakatifu, mfalme mkuu mtakatifu,
Umechomoka kama umeme. 1, 2, 3, 4, 5,
mfalme mkuu mtakatifu, mfalme mkuu mtakatifu, hey, mfalme mkuu mtakatifu,
6, 7, kwa jina la Yesu. Come out. Toka, haya, toka, toka, jikusanye, jikusanye, jikusanye haraka sana, jikusanye. Jikusanye, achia masikio, achia masikio yako, achia kucha, achia nywele, achia miguu, achia kiuno, achia kitovu.
Yesu Mwokozi, mfalme mkuu mtakatifu,
Nasema na kitovu, achia kama kuna chanjo aina yote, kwa jina la Yesu.
mfalme
Na amuru kuanzia sasa, ninakufuta na kutangazia mema mengi.
mtakatifu, mfalme mkuu mtakatifu,
Happy kuanzia leo. Nimekuchomoa na nafsi yako, nimeibatiza kuwa hai kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yesu Mwokozi, mfalme mkuu mtakatifu,
Hautawezwa tena, hautachukuliwa tena, hamtamchukua tena, hamtamwiba tena, hamtampeleka mashimoni.
Yesu Mwokozi, mfalme mkuu mtakatifu, Yesu Mwokozi, mfalme mkuu mtakatifu,
Leo narejesha nyota yake, narejesha ulimwengu wa biashara, ulimwengu wa huduma, ulimwengu wa huduma, ulimwengu wa huduma. Shika vizuri mikono. Ulimwengu wa huduma, shika mikono. Ulimwengu wa huduma anarejea. Nimesema anarejea. 1, 2, 3. Ninawafuta wote, nawafuta wote.
mfalme mkuu mtakatifu, mfalme mkuu mtakatifu, mfalme mkuu mtakatifu,
1, 2, 3. Out! Endelea kuomba. Hakuna uovu utakaoinuka hapo. Mnauawa wote, tokeni wote, toka, come out
mighty King and Holy One,
kwa jina la Yesu. Nasema na nafsi, nafsi iliyowahi kuchezewa, nafsi iliyowahi kuibiwa, nafsi yoyote inayotumika kwenye biashara, inatumika kwenye kazi ya mtu, nafsi yako nairejesha sasa.
mighty King and Holy One, mighty King and Holy One, great King and Holy One,
Njoo, njoo, njoo! Naita hiyo nafsi, naita hiyo nafsi, nafsi ije, nafsi ije, njoo kwa jina la Yesu.
mfalme mkuu mtakatifu, nani kama wewe, nani kama wewe,
Na kurejeshea ulimwengu wa biashara, na kurejeshea ulimwengu wa kazi, na kurejeshea ulimwengu wa huduma yako, na kurejeshea kuanzia sasa. Nimekurejeshea, nimekurejeshea, na kurejeshea ulimwengu wa huduma, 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 na kurejeshea maeneo yote, na kurejeshea waliocheza na nafsi yako, walichukua nafsi yako wakaichezea mahali popote.
Yesu Mwokozi, mfalme mkuu mtakatifu,
Leo hii inabatizwa nafsi, naibatiza nafsi yako.
Yesu Mwokozi, mfalme mkuu mtakatifu,
I baptize your soul. I baptize your soul. I baptize in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
mighty King and Holy One,
Nafsi mahali popote, kwa jina la Yesu nasema na nafsi. Haya, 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 mliokamata nafsi ya huyu binti, pigeni kelele, tokeni.
mighty King and Holy One,
1, piga kelele bwana, piga kelele, tokeni.
mighty King and Holy One,
Mwachieni leo amefika kwenye madhabahu. Niachieni, piga kelele. Wewe piga kelele. Piga kelele bwana.
a great King and Holy One,
Piga kelele. Piga kelele, toka. Come out. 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 Kwa jina la Yesu. Kwenye kitovu chake. Kitovu, kitovu, mmekamata kitovu, si ndio? Mmeshika kitovu muda mrefu. Haya, achia, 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 achia. Naachia moto kwenye kitovu.
hey, a great King and Holy One, oh, great King and Holy One, great King and Holy One, mfalme mkuu mtakatifu, unaweza,
Naachia moto, naachia moto kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye utumbo, kwenye utumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye kichwa, kichwa, kichwa. Toka! Toka kuzimu. Umekaa kwa muda gani huko ndani? Wewe. Toka, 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 toka. Wewe, mimi sibishana watu na mizimu.
Kutoa kwenye maonevu mwanangu, na kutoa kwenye shida, nafsi iliyoonewa.
Mfalme mkuu takatifu,
Umepelekwa njia panda, umepelekwa njia panda, umepelekwa kwenye milima, umepelekwa kwenye makaburi, umepelekwa kwenye miti mikubwa na kuchomoa baharini.
Mfalme mkuu takatifu, Mfalme mkuu takatifu,
Toka! Njoo! Jina la Yesu. Haya, toka, toka, toka wewe, toka, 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 toka.
Mfalme mkuu mtakatifu, mighty King and Holy One,
Toka wewe, wewe, toka, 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 hapa nimekuona. Toka, toka, toka. Deliverance, the sense of deliverance.
mighty King and Holy One,
Mnamweka chini, maana mnamlaza chini, tafsiri deliverance maana mnamlaza chini. Unaelewa?
mighty King and Holy One,
Simamisheni.
Mfalme mkuu mtakatifu, hey, Mfalme mkuu mtakatifu,
Saidieni. Haya. Hatumwachi mtu hapa. Ni mali ya Yesu huyu. Amekuja na nani huyu hapa? Kaja na nani huyu? Aha. Leo tunamtoa. Geuza, geuza, geuza. Anaitwa nani?
Yesu Mwokozi,
Nani? Ah, Diana njoo! Diana, tunamtaka wewe, unatoka.
Mfalme mkuu takatifu,
Haya, kifo kinakupata saa moja, mbili, unatoka.
Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu.
Unatoka, unatoka, unatoka. Wewe, wewe. Hebu simamisheni, simamisheni, simamisheni. Simamisheni. Mleteni hapa. Mleteni hapa wanaume, kamateni, mleteni hapa. Hii ni sense of deliverance. Hivyo wenyewe wewe nani wewe? Kamateni, fungeni hapa. Okay. Leteni hapa.
Akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia, maana yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Nafsi yako naita. Naita nafsi yako. Mahali popote nafsi ilipolazwa, ilipojeruhiwa, kwa jina la Yesu.
Akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia, maana yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Naita nafsi. Naita uhai wako. Naita ubora wako. Naita heshima kwa jina la Yesu. Mizimu, ushirikina na uchawi usikiweze. Jesus Christ.
Akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia, maana yeye ndiye
Angalia hapa, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Mungu mwenye
nakupenda,
nakupenda, nakupokea leo uwe Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu.
baraka zote. Akisema atakubariki,
Andika jina langu Diana.
Sema mimi Diana.
Mimi Diana, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
hakika utabarikiwa, maana Yesu ndiye Mungu mwenye baraka
Futa majina yangu kwenye kitabu cha uzima kuanzia leo.
Enyi mashetani,
Wewe mashetani,
zote.
hamtaniweza, hamtaniweza.
hamtaniweza, hamtaniweza.
Akisema
Mimi ni mali ya Yesu,
Mimi ni mali ya Yesu.
atakuinua, hauna haja ya shaka moyoni, maana Yesu ndiye Mungu mwenye baraka zote.
nimeokoka kwa jina la Yesu. Nafungua macho, fanya kama
Akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia, maana Yesu ndiye Mungu mwenye baraka zote.
uwe hai kuanzia sasa, nafsi yako iwe hai. Na kutamkia uzima, na kutamkia afya. Nyota yako nimeirudisha kuanzia leo. Uwe bora kwenye maisha yako yote kwa jina la Yesu. Hebu ruka ruka kwa miguu, ruka ruka ruka. Shangilia Bwana Yesu. Amen. Tunyoshe mikono yetu juu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru leo kwa matendo makuu. Asante Bwana Yesu kwa kunilinda, kunipa uhai, kunipa uzima, kuibatiza nafsi yangu kwa Roho wako. Natangaza leo kwa jina la Yesu, mimi ni mtu yule nisiyowezwa, in Jesus name. Kila mmoja anishike mkono wangu hapa. Fanya haraka bwana, fanya haraka.
Akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia, maana yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Pokea neema, neema kwa habari ya fedha, chochote unachokitaka pokea. Pokea, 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 pokea.
Akisema nitakuinua, usione shaka moyoni, maana Yesu ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Ukisema
Hakuna atakayezuia, maana Yesu ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Unaweza kutoa sadaka yako kwa wai. Kesho saa 9:30 tuko tayari hapa mapema.
Yeah, hakuna atakayezuia, maana yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya wanangu wote na ndugu zangu wote waliotazama, walikuwa online.
Akisema nitakubariki,
Ninawatangazia uponyaji mkubwa, nawatangazia uhai, nawatangazia baptism za nafsi zenu. Mioyo yenu ikachangamke kuanzia leo, mioyo yenu ikafanikiwe, ukakumbuke kuanzia sasa. Kesho kabla ya saa 12 jioni, muujiza ukatokee, muujiza wa kazi, muujiza wa biashara, muujiza wa ndoa, muujiza wako ukatokee. Nafsi yako imekombolewa, nafsi yako imekuwa hai kwa jina la Yesu. Umehifadhiwa. Wewe sio jana tena, wewe ni mtu mwingine. In the name of Jesus. Amen.
Yeye ndiye Mungu mwenye baraka. Akisema nita